Lakini naomba kwa namna ya pekee nikipongeze chuo, mmekuwa wabunifu, mmekuja na programu mbalimbali za kuwasaidia vijana wetu kuiva ili waweze baada ya siku ya leo kukabiliana na dunia kwa uwezo, lakini pia na kwa ustadi unaostahili. Nadhani mwaka jana au mwaka juzi tulieleza vyuo vyetu vyote vinavyotoa taaluma za maendeleo ya jamii ikiwemo taasisi hii waanzishe taaluma au waanzishe vituo vya ubunifu vya kidijitali. Lakini tukawaelekeza vile vile waanzishe programu na mikakati mbalimbali ya ushirikishwaji wa jamii. Lakini tuliwaelekeza vile vile waanzishe programu za uanangezi, Waingereza wanasema apprenticeship. Nafurahi kupata taarifa kwamba programu hizi tatu zimekuwa ni muhimu sana na zimewanufaisha sana wahitimu wetu. Na nimeambiwa baadhi yenu wanapotoka leo hawaendi kutafuta ajira kwa sababu tayari wameshatengeneza ajira kwa kutumia programu zetu hizi za ubunifu, lakini kupitia na hizo programu zingine. Nimepata taarifa kwamba kuna vikundi kama 17 hivi ambavyo wanafunzi wamevianzisha kwa maana ya kutengeneza mambo mbalimbali ambayo yatasaidia kutatua changamoto za kijamii, lakini hivyo hivyo itakuwa pia ni fursa ya wao kujiajiri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi katika utekelezaji wa majukumu yake inatambua umuhimu wa kuweka uwiano mzuri kati ya nadharia na vitendo ili kuwawezesha wanafunzi kuwa na stadi za ajira ili kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira. Pia taasisi inaelewa umuhimu wa ubunifu wa kidigitali wakati huu dunia inapoelekea katika mapinduzi ya nne ya teknolojia. Hivyo basi, taasisi imeweka mkazo mkubwa katika utekelezaji wa dhana za uwanagenzi, ushirikiano na jamii na ubunifu wa kidigitali chini ya kituo cha ushirikiano na jamii na ubunifu wa kidigitali, yani Jamii Outreach Digital Innovation Center. Mpaka sasa kituo kinalea vikundi 17 vya wanafunzi wajasiriamali wanaofanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Aidha, kituo kinalea pia wajasiriamali mmoja mmoja. Ili kutoa msukumo zaidi, taasisi imezifungamanisha na kuzijumuisha dhana hizi katika mchakato wa kitaaluma, yani academic process. Mathalan, mitaala inayohuishwa ya shahada ya kwanza pamoja na mitaala mipya 6 iliyoandaliwa imejumuisha masomo, yani modules, kwenye maeneo ya ubunifu. Vile vile mitaala hii inaelekeza wanafunzi kufanya uwanagenzi kila mwaka wakati wa kipindi chake cha masomo. Pia mitaala inaelekeza wanafunzi kubuni na kufanya kazi na jamii ili kujifunza kazi kwa vitendo na wakati huo huo kutatua changamoto za maendeleo zinazokabili jamii.
Taifa hili na nchi yetu kwa ujumla ina matarajio makubwa sana kwenu. Na matarajio kwa sababu Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru ni taasisi ambayo imebobea katika masuala ya maendeleo ya jamii na ni fani ambayo inamfanya kila mhitimu kuweza kufanya kazi nyingi sana zaidi ya jinsi ambavyo inafikirika. Juzi mlimsikia Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli akimwelekeza Waziri wa Elimu juu ya kutizama upya mitaala ya elimu yetu katika ngazi za msingi ili kuweza kuona namna bora ambayo itakuwa na mitaala itakayowajenga vijana wetu kizalendo. Na hasa Rais alielekeza kutizama sana somo la historia, na hakika wahadhiri watakubaliana nami na ninyi wahitimu kwamba na wazazi kwamba pia kuna haja ya kutizama somo la uraia ili tuwajengee vijana wetu kuwa na utambuzi na ufahamu wa kutosha juu ya misingi inayotufanya kuwa taifa na taifa linaloamini katika misingi inayotutambulisha katika uso wa dunia.
Naamini kwamba hichi nilichokipata leo kinaenda kuwa ni chachu ya maendeleo ya jamii ya Watanzania wote. Na kiukweli ni kwamba tumefarijika sana na tunaamini katika elimu hii tuliyopata inaenda kubadilisha mawazo ya wananchi katika sehemu mbalimbali, na hasa ukizingatia mimi tayari ni mwajiri wa serikali na nafanya shughuli za kimaendeleo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2019-2020 jumla ya wanafunzi 77 ikiwa ni wanawake 49 na wanaume 28 wamefuzu na hivyo wanastahili kutunukiwa shahada ya kwanza ya maendeleo ya jamii.
Ninayo heshima kuwahudhurisha wote ambao majina yao yameandikwa kwenye ukurasa wa 6 hadi wa 8 wa kitabu cha mahafali.
Ya jamii. Kwa hiyo na hakika kwamba nitatumia elimu yangu hii kuhakikisha kwamba tunaenda kuibua changamoto za wananchi katika maeneo yao haswa vijijini na kuweza kuwasaidia kutoka hapo walipo na kufanikiwa katika maendeleo.
Abiudi Lewi, Agata R. Mwaya, Agnes Mwansumbi.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamili ya maendeleo ya jamii ya Taasisi ya Maendeleo.